Vijijini lazima tuende magari tujitolee, tuende vijijini sisi wote tukafanye kazi ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Vijijini kuna mitihani mikubwa sana Waislamu. Unaishi na Waislamu kule, ukitembea hata kuchinja hajui, anasema ndio imamu wa msikiti, hata kuchinja hajui. Kwa hiyo Nabii Muhammad alipoambiwa katiba ya kwanza qum faandhir, alisimama nyumba mpaka nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba kufikisha Uislamu, na Uislamu ukapata sura. Na hapo ndio tayari makafiri wakaanza kumchukia Nabii Muhammad, wakaanza kupanga njama za kumuua Nabii Muhammad. Kwa hiyo ukisimamia kheri siku zote ukubali kupigwa vita. Hakuna Uislamu wa lele mama. Katiba ya pili akaambiwa Nabii Muhammad, warabbaka fakabbir, na Mola wako unyenyekee kwake, umtukuze. Ni lazima tutukuze mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa ni lazima uhakikishe unaswali, unafanya ibada zote Mwenyezi Mungu alizokuamrishia, mambo yote ya kheri Mwenyezi Mungu alikuamria uyafuate. Warabbaka fakabbir, na Mola wako umtukuze. Yaani Allah katika nafsi yako ndio ajae kuliko kitu chochote. Allah na Mtume Muhammad katika nafsi yako ndio ijae kuliko chochote. Wa thiyabaka fatahhir, Nabii Muhammad na nguo zako zitwahirishe, nayo ni majazi. Wa thiyabaka fatahhir, ukhtulifa ahlu ta'wili fi tafsir, wametofautiana watu katika ta'wili, ulama wa tafsiri katika thiyab, lakini ni majazi tunasema. Wa thiyabaka fatahhir, moyo wako usafishe, usiwe mtu wa chuki, usiwe na fitina zisizoisha, usiwe mtu mwenye hasadi, usiwe ni mtu mwenye kutafuta matatizo yasiyokuwa na mwisho. Wa thiyabaka fatahhir, safisha moyo wako. Kwa Nabii Muhammad, khitabu ni ya Nabii Muhammad, lakini tunaambiwa sisi wa thiyabaka fatahhir, moyo wako usafishe. Kwa hiyo itakuwa haina maana unavaa kanzu nzuri moyo mchafu. La yastaqimu imanu rajulun au mu'min hatta yastaqima qalbuhu. Imani ya mtu haiwezi kuwa imesimama iko katika ihdina siratal mustaqim ikiwa moyo wako unapinda. Kupinda kwenyewe ni chuki,